Bandari ni ile naiona, lakini nina sikitiko. Wapo wengi wanaofikiri kurudi kwake Yesu sio halisi, wanahangaika na mambo ya dunia, wasijali wokovu. Tumefikia mwisho, mwisho wa safari ni karibu. Bandari ni ile naiona, lakini nina sikitiko. Wapo wengi wanaofikiri kurudi kwake Yesu sio halisi, wanahangaika na mambo ya dunia, wasijali wokovu. Hakika anarudi tena, siku zaenda mbio, wewe ulalaye, amka, Mwokozi yuaja. Wewe uliyekata tamaa, ukidhani atarudi, dalili zote zinaonyesha wazi Mwokozi yuaja. Hakika anarudi tena, siku zaenda mbio, wewe ulalaye, amka, Mwokozi yuaja. Wewe uliyekata tamaa, ukidhani hatarudi, dalili zote zinaonyesha wazi Mwokozi yuaja. Wapo wengi wanaosema kwamba Yesu hatarudi tena, wapo wengine wanasema hakuna mwisho. Kuna wengine wameenda mbali wakidai hayupo Mungu kabisa. Mwanadamu, mwanadamu, mrudie Mungu. Wapo wengi wanaosema kwamba Yesu hatarudi tena, wapo wengine wanasema hakuna mwisho. Kuna wengine wameenda mbali wakidai hayupo Mungu kabisa. Mwanadamu, mwanadamu, mrudie Mungu. Hakika anarudi tena, siku zaenda mbio, wewe ulalaye, amka, Mwokozi yuaja. Wewe uliyekata tamaa, ukidhani hatarudi, dalili zote zinaonyesha wazi Mwokozi yuaja. Hakika anarudi tena, siku zaenda mbio, wewe ulalaye, amka, Mwokozi yuaja. Wewe uliyekata tamaa, ukidhani hatarudi, dalili zote zinaonyesha wazi Mwokozi yuaja. Hakika anarudi tena, siku zaenda mbio, wewe ulalaye, amka, Mwokozi yuaja. Wewe uliyekata tamaa, ukidhani hatarudi, dalili zote zinaonyesha wazi Mwokozi yuaja.
Panapo nafasi, wakati si mwingi, kwa vile ukeshe, mwili dhaifu, adui hodari, karibu atakuja,
Siko isipite bure bila kukawia, Masihi kesha, kesha, omba, kesha, omba, kesha, kaombe gizani mchana. Daima kesha.
Weni kama watu wanaomngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnaelewa kwamba kanisa la Mungu hili limekuwa mara zote likifundisha habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, ujio wa Kristo mara ya pili kwa muda mrefu, na hata sasa hatujapunguza spidi hiyo. Ujumbe ni ule ule, tazama yuaja upesi. Bwana Yesu asifiwe. Na hatupaswi kulalalala, yani kujisahau. Biblia inasema kwamba angalieni. Ni rahisi sana kusumbuka na masumbufu ya dunia hii na kusahau kwamba Kristo anarudi. Angalieni, sikiliza. Katika kutayarisha njia, sehemu ya kwanza ukurasa wa 46 anasema, naliona kuwa haitupasi kuahirisha kuja kwa Bwana. Malaika amesema, jitayarisheni kwa kile kinachoujia ulimwengu, hebu matendo yenu yapatane na imani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujumbe wa kurudi kwa Kristo mara ya pili ni ujumbe muhimu sana kwa Waadventista wa Sabato. Tunaitwa Waadventista wa Sabato kwa kuwa tunaamini kurudi kwa Kristo mara ya pili kuliko upesi.
Jumamosi.
Ndio siku ya ibada kwa mujibu wa neno la uzima, kwa mujibu wa neno la Mungu, siku ya Sabato ni Jumamosi. Sasa nasema jiandaeni muwe tayari, maana saa msio dhani mwana wa Adamu yuaja. Naliona kuwa wengine walikuwa hawajajua maana ya kujikana nafsi au kujinyima. Hii ni kutayarisha njia, sehemu ya kwanza ukurasa wa 48. Naliona kuwa wengine walikuwa hawajajua maana ya kujikana nafsi au kujinyima au maana ya kuteseka kwa ajili ya neno la kweli. Lakini hakuna atakayeingia mbinguni pasipo kujinyima. Moyo wa kujikana nafsi na kujinyima wapaswa kuthaminiwa. Wengine hawajitoi dhabihu miili yao wenyewe madhabahuni mwa Mungu. Wengi hawajitoi, hawajikani, hawakubali kujikana kwa ajili ya imani, hawakubali kujikana kwa ajili kwamba Kristo anakuja. Yaani wako bize na mambo yao, na ni rahisi sana tukakutwa tumechelewa. Mungu anatuita jioni ya leo na kutukumbusha ujumbe wetu wa marejeo, ujumbe huu ambao tumeuamini na ndio maana tuko hapa. Kristo anarudi upesi, hata kawia. Mtu atasema miaka yote hiyo ujumbe unahubiriwa, miaka 1800 kina William Miller alihubiri kwa nguvu zote, lakini hajaja mpaka leo. Wewe acha maneno hayo. Yesu anarudi upesi. Namna anavyohesabu siku na wewe unavyozihesabu, yeye anahesabu ni tofauti na unavyodhani. Yaani ujumbe ni kweli kabisa, anakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hupaswi kuanza kupiga mahesabu, maana kuna Waadventista wa Sabato leo wanadhani wanajua zaidi kuliko Mungu. Mungu amesema hakuna anayejua hiyo siku, hakuna anayejua. Wewe jiandae tu, uwe tayari wakati wote, ili akija zamu ya pili, zamu ya tatu, uwe tayari. Lakini masuala ya kupiga hesabu, kuna watu wameshakokotoa, wachungaji, watu wameshapiga hesabu, wanasema 2031 yuko hapa anakuja. Na ni Waadventista wa Sabato hao. Nenda pole rafiki yangu. Biblia imekataa habari ya kukokotoa mahesabu haya. Walijaribu kukokotoa kina William Miller, lakini ni kweli wao walipiga hesabu, tukio likawa tu tofauti. Haikuwa kurudi kwa Yesu duniani, ila Yesu alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba ametuonya mbele, amesema hapana, hakuna anayejua siku wala saa, jiwekeni tayari, naja upesi. Hiyo inatosha kwetu kujiandaa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tujiandae. Anasema iweni kama watu wanaomngoja Bwana. Watu wanaomngoja Bwana wakoje? Wamefunga tayari mizigo, wamefunga mikanda tayari, wako kijeshi, wamefunga mizigo yao iko tayari, mabegi yao wameshikilia, taa zao zinawaka, maisha yao yanaonyesha wana Yesu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Taa kuwaka, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, matendo yenu yawe wazi, wajue kabisa hawa wanaenda, wanajiandaa, wanaenda mbinguni, sio watu wa dunia hii. Hawajagubikwa na mambo ya dunia hii, wanajiandaa. Wanajiandaa. Sikiliza, neno la Mungu linasema hivi katika Mathayo 24 fungu la 42. Usome kwa spidi
Mathayo 24 fungu la 42.
ya mpaka 51. Harakisha.
Neno la Bwana linasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Ndio. Kesheni basi. Hamjui ni siku ipi. Kesheni. Kesha.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Ndio. Angalikesha.
44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani
Sasa ninyi kuwa watu wa tabia gani
Imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani?
katika mwenendo mtakatifu na utauwa,
Katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Acha hapo tutaendelea. Imewapasa kuwa tofauti katika mwenendo na utauwa. Mwenendo wetu kama Waadventista wa Sabato ukoje katika jamii inayotuzunguka katika dunia hii? Tunatambulikaje? Identity yetu ikoje? Lazima tujiulize mara mbili mbili. Biblia inaeleza habari ya mwenendo, Biblia inaeleza habari ya utauwa. Mwenendo wetu, utauwa ndio utakatifu, yani tunaonekanaje mbele ya jamii, hata kwa vipimo tu vya kibinadamu. Vipi?
na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Tuwe na tumaini, tusizimike. Tuwe na tumaini ndani liendelee kuwaka. Ndio maana yani taa iendelee kuwaka kwamba Yesu anarudi, hakika atarudi. Hata kama nikilala mauti, hakika atarudi, ataniamsha. Tumaini hilo liwepo ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Liwepo, lisizimike. Endelea, fungu la 10.
Fungu la 19.
9 soma.
Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake,
Mungu hakutuita ili tupate ghadhabu kwa lugha ya Kiswahili, tupate wokovu.
bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu ametuita tuokolewe. Hebu fikiria, mimi na wewe tumeitwa kutoka katika mazingira tofauti tofauti. Wengine tulikuwa warokole, mimi nilikuwa Mkatoliki, kwa sijabatizwa ndio. Lakini leo mchungaji katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mmoja hapa akipewa nafasi ya kutoa ushuhuda, mwingine ametoka kuwa mrokole, mwingine ametoka kwenye Uislamu. Tumekutana hapa. Biblia inasema Mungu huyu hakutuita ili tuje tuaibike hapa. Ametuita tuje tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tuunge mkono yale anayotaka tuyafanye katika maisha yetu. Tuunge mkono kwa neema yake, atusaidie ili tuweze kufanana na wasafiri, watu ambao wanajua Kristo anarudi upesi, anarudi upesi. Na fungu la 11
11
umelisoma? 5:11.
10, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya.
Aha. Farijianeni, fanyeni hivyo, jitahidini, saidianeni katika maisha ya kila siku, tukijua kwamba tunajiandaa kwa ajili ya tukio hili. Farijianeni, saidianeni. Kuna changamoto, mshiriki fulani, tusaidiane, tubebeane mizigo, maana tunajua tunasafiri. Tusiwe na ile roho ya kuona mwenzako amepata changamoto tunaanza kuchekelea. Mwadventista Msabato mwenzako unamcheka ili wewe mwenyewe kwa kufanya hivyo nadhani kwamba una amani. Ameanguka unafurahia. Tujengane, tusaidiane kwa sababu tuna tumaini moja. Tusaidiane, tuinuane kwa ajili ya tumaini la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndiyo roho ya Kiadventista, roho ya Wakristo ambao wanasafiri.